Mithali 27 na mstari wa 17.
Imigani 27 umurongo wa 17.
Biblia inasema chuma hunoa chuma. Sema ninachosema. Chuma hunoa chuma.
Icuma catsa ikindi cuma.
Kadhalika mtu hufundishwa na mwenzake.
Buri muntu wese arigishwa na mugenzi we.
Kwa hiyo tunapokutana kwenye mikutano kama hii, tunapata nafasi ya kunoana ili tuendelee kuwa bora zaidi.
Rero iyo duhuriye mu gikorane nk'iki, turonka akaryo ko kwatsanya kugira ngo tube beza cane.
Ni mpango wa Mungu uendelee kutoka utukufu hata utukufu.
Ni umugambi w'Imana kuva mu bwiza ukaja mu bundi.
Ni mpango wa Mungu uwe bora kuliko ilivyokuwa jana.
Ni umugambi w'Imana ube mwiza gusumba ejo.
Your only competitor as a woman is your past.
Uri muri competition hamwe nawe wa kera.
Another woman is not your competitor.
Uwundi mugore ntabwo ari we mugirana competition, ariko uwo muhiganwa ni wewe w'ejo.
Your competitor is your yesterday. Unatakiwa kushindana na jana yako.
Utegerezwa kugwana n'ejo hawe.
Hautakiwi kushindana na mwanamke mwenzio.
Ntutegerezwa kugwana n'uwundi mugore mugenzi wawe,
Unatakiwa kushindana na yule dada ulikuwa jana,
ariko higanwa n'ujya wari uri ejo,
ili uwe bora kuliko ulivyokuwa jana.
kugira uzobe mwiza gusumba uko wari uri ejo.
Na kwa hivyo tunapokutana kwenye mkutano kama hii, tunapata nafasi ya kunoana na tunapata nafasi ya kufundishana ili tuweze kuwa bora zaidi.
Rero iyo duhuye mu bikorane nk'ibi, turonka akaryo ko kwatsanya, tukaronka n'akaryo ko kwigishanya kugira ngo tube beza gusumba.
Na umefanya vizuri kufika asubuhi ya leo, kwa sababu Biblia inasema mwenye busara utafuta maarifa.
Wagize neza no kuza muri kino gitondo, kuko Bibiliya ivuga ati umunyabwenge arondera ubumenyi.
Na ili tuweze kufundishana vitu ambavyo vitatusaidia.
Kandi kugira twigishanye ibintu bizodufasha.
Ukisoma andiko hilo la Mithali 15 mstari wa 14, utaona Biblia inasema kwenye Message Bible,
Dusomye ico gitabo c'imigani, uza kubona Bibiliya ivuga mu butumwa muri Bibiliya y'Icongereza,
Biblia ya Kiingereza, Biblia inasema wise men and women are always learning. Wanaume na wanawake wenye busara na wenye hekima
abagore n'abagabo bafise ubwenge igihe cyose bariyigisha.
kila wakati wanajifunza. Kwa hiyo wewe ni mama mwenye hekima na wewe ni mama mwenye busara, na ndio maana umekuja kujifunza.
Rero wewe umumama w'ubwenge kandi n'umumama uciye bugufi, ni nayo mpamvu waje kwiyigisha.
Ninapotazama kina mama, ninyi hamna tofauti na wakina mama wa Tanzania.
Ndavye buri mumama, nta tandukaniro ry'abamama b'Abatanzania,
Ninyi hamna tofauti na wanawake wa Tanzania.
nta tandukaniro rya hagati yanyu n'abamama b'i Tanzania.
Mungu anapotutazama wanawake, hatutazami kama viumbe dhaifu.
Imana ituravye twebwe abagore, ntituraba nk'ibiremwa by'ibinyantege nke,
Anatutazama kama viumbe alivyotuweka duniani
ariko ituraba nk'ibiremwa yashize mu isi
ili tufanyike lango la kupenyeza ajenda ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu na kwenye familia zetu.
kugira ngo tube umuryango wo kwinjiza ubwami bw'Imana mu miryango yacu.
Mahali popote mwanamke alipo,
Ahari umugore hariho hose, umugore n'umuryango, umugore n'umuryango, umugore n'umuryango.
mwanamke ni lango. A woman is a gate. A woman is a door. Mwanamke sio lango tu la kibiolojia
Umugore si umuryango gusa
linalopitisha uzao na kuleta uhai duniani.
ucishamo uruvyaro no kuzana ubugingo ku isi.
Mwanamke sio tu lango la kimwili
Umugore si umuryango gusa w'umubiri ukora gusa ngo kugira uvyare,
linalotumika kuzaa watoto. A woman is not just a biological gate.
ariko umugore si umuntu gusa ngo avyara, si umugore gusa w'umubiri,
A woman is not just a physical gate. Lakini a woman is also a spiritual gate.
ariko umugore ni n'umuryango wa mwemu, wo mu mwemu.
Na mahali popote mwanamke anapokuwa,
Kandi ahantu hose hari umugore,
huyo sio mwanamke wa kawaida tu.
uyo ntaba ari umugore asanzwe gusa,
Mwanamke ni lango la kiroho ambalo Mungu anataka kulitumia kupenyeza ajenda ya ufalme wake,
umugore n'umuryango wo mu mwemu, uwo Imana iba ishaka gukoresha kwinjiza ubwami bwayo,
lakini pia shetani anataka kulitumia.
ariko na Satani nawe akeneye gukoresha uwo muryango.
Na ndio maana ukienda kwenye mikutano mingi ya Injili au ukienda kwenye makanisa mengi ya kiroho, wanaoteswa na nguvu za giza zaidi ni wanawake.
Niyo mpamvu ugiye mu bikorane byinshi by'ubutumwa cyangwa ugiye mu masengero menshi, abaganjwe cyane ni mwemu z'umwiza n'abagore.
Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida mwanamke ni lango la kiroho.
Kubera iki? Kubera ko mu busanzwe umugore n'umuryango wo mu mwemu.
Kwa hiyo mama asipokaa vizuri na asipojiposition sawa sawa ili Mungu aweze kumtumia na ajazwe na Roho Mtakatifu,
Rero umumama aticaye neza cyangwa atifashe neza kugira ngo Imana ibashe kumukoresha ngo yuzure mwemu, azokwisanga yuzuye na mwemu mbi,
atajikuta anajazwa na nguvu za giza, na atajikuta anatumika kupenyeza ajenda ya ufalme wa giza
kandi azokwisanga ariko ararekurura ubwami bwa Satani
badala ya kupenyeza ajenda ya ufalme wa Mungu.
hako yo kwinjiza ubwami bw'Imana.
Mungu amekuweka kwenye familia yako kama mama
Imana yagushize mu muryango wawe nk'umumama
ili akutumie kama lango la kibiolojia,
kugira ngo agukoreshe nk'umuryango uvyara,
lakini pia akutumie kama lango la kiroho.
ariko anagukoreshe ndetse nk'umuryango wa mwemu, kuko umumama igikorwa ciwe
Kwa sababu mama, assignment yako haijaishia kwenye kuzaa watoto tu.
ntikigarukira kuvyara abana gusa.
Hautakiwi kuishia Zaa tu watoto wako,
Ntutegereza kugarukira kuvyara abana gusa,
lakini unatakiwa kwenda mbele zaidi na kuhakikisha unazizaa hatima zao.
ariko utegereza gutera imbere rwose, hama wemeze uvyaye n'akazoza kabo.
Na ili uweze kuzaa hatima zao, ama ili uweze kuzaa kile ambacho Mungu amewaleta watoto wako wawe,
Kandi kugira ngo uvyare akazoza kabo, canke kugira ngo uvyare kirya Imana yabahamagariye babe,
lazima uwe mama unayejifunza kukaa rohoni.
ni ngombwa wewe mama wiyigishe kuba mu mpwemu, ni wiyigishe kuba mama wa mpwemu.
Lazima uwe mama wa kiroho. Kwa hiyo ukuleta duniani kuzaa tu watoto alafu uishie hapo.
Ntiyakuzanye ku isi ngo uvyare hama ugarukirize aho.
Unatakiwa kuwazaa watoto wako, alafu uhakikishe unakaa mahali pa maombi na mahali pa uwepo wa Bwana, ili pia uzae kusudi la Mungu na uzae ajenda ya Mungu
Utegereza kuvyara abana bawe, hama wemeze wicaye ahantu h'amasengesho, ahantu hari ubwiza bw'Imana, kugira ngo uvyare impamvu y'Imana, uvyare n'intumbero y'Imana ku buzima bw'abana bawe.
kwenye maisha ya watoto wako. Utaniambia, pastor, unaongea kitu gani?
Wambwira ngo mwungere uko uvuga iki?
Mimi ni mama wa watoto watatu, lakini sijaishia hapo.
Je ndi umumama w'abana batatu, ariko singarukirizaho, ndi n'umwungere.
Ni mchungaji pia. Lakini Mungu alinipa nafasi ya kusoma kidogo.
Ariko Imana yampaye akaryo ko kwiga gato.
Mungu alinipa nafasi ya kwenda shule kidogo.
Imana yampaye akaryo ko kwiga, kuja kw'ishuri.
Na Mungu akanisaidia kupata degree 4.
Imana inshoboza kuronka amadigiri 4.
Na mwezi wa 10 ninaanza degree ya 5.
No mu kw'icumi nzotangura digiri igira 5.
Ayakabata.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako, mwambie wewe sio mama wa kawaida.
Murabe mugenzi wawe hamwe mubwire ati nturi umumama asanzwe,
Mwambie usiishie kupaka wanja na lipstick peke yake.
ntiwisige gusa amatiro n'amarabelo,
Mwambie usiishie kututingishia supportive document peke yake.
ntugarukire kudutingishiriza inyuma byonyene.
Lazima uwe mama mzito.
Ni ngombwa kuba umumama aremereye,
Lazima uwe mama mwenye substance.
ni ngombwa kuba umumama ashize amanga,
Lazima ukiingia mahali wajue kuna mama ameingia.
ni ngombwa ko winjiye ahantu bamenya ko ari umumama yinjiye,
Lazima kwenye nyumba yako wajue kuna mama kwenye nyumba hii.
ni ngombwa ko mu nzu yawe bimenyekane ko ari umumama muri irya nzu.
Wakija kwenye eneo la maombi wakukuta uko vizuri.
Bagiye mu hantu ho gusengera bagusanga umeze neza, bagiye mu byo gutanga basanga utanga neza,
Wakija kwenye utoaji wakukuta uko vizuri. Wakija kwenye biashara na uchumi wakukuta uko vizuri.
baje mu rudandazwa n'amahera bagusangeyo.
Na ni muhimu sana mama uwe na nguvu ya kiuchumi.
Kandi birakenewe cyane ko umumama agira inkomezi z'amahera,
Kwa sababu nguvu ya kiuchumi inakupa sauti.
kuko inkomezi z'amaronko biguha ijwi.
Nguvu ya kiuchumi inakupa nguvu ya maamuzi.
Inkomezi y'amaronko iguha impwemu yo guhitamwo.
Ukiwa ni mama usiyekuwa na pesa,
Urazi iyo uri umumama utagira amahera,
hata mbwa watakudharau.
n'imbwa ziragusuzugura.
Wakwe zako watakuja nyumbani kwako na watakaa kwenye makochi yako na watawasha TV yako wanavyotaka, kwa sababu wanajua sio ya kwako, ni ya kaka yao.
Baba uko babadazi iwanyu bicare no ku ntebe zawe, hama batse televiziyo uko bashaka, kubera ko bazi yuko atari iyawe, ari iy'umuhungu wabo.
Lakini ukiwa ni mama mwenye nguvu ya kiuchumi,
Ariko ubaye umumama afise amaronko meza,
kwanza wakwe hawaji nyumbani kwako bila taarifa.
mbere nibaza n'iwawe ataco bakubariye,
Na hata wakija nyumbani kwako wanakuja kwa adabu,
naho bazi iwawe baza mu ndero, baza mu cubahiro,
wanakuja kwa heshima, kwa sababu wakiangalia gari zilizopaki nje,
kubera ko uravye imodoka ziparitse hanze, iyiwawe irimwo.
kuna ya kwako iko pale. Wakiangalia nyumba mnayoishi, kuna matofali yako yako humo.
Baravye inzu mubayemwo, hariyo amatafari yawe arimwo.
Ayaka bayata. Wakiangalia shule watoto wako wanazosoma, kuna nyingine ni ada, ni wewe unalipa.
Baravye ishuri abana bawe biga, hari ibindi usanga minerval ari wiriha.
Ninakuombea Mungu akupe pesa kwa jina la Yesu.
No gusabira ko Imana iguha amahera kuno munsi.
Nasema Mungu akupe pesa kwa jina la Yesu.
Ndakwifuriza ko Imana iguha amahera mu izina rya Yesu.
Ukiwa ni mama mwenye nguvu ya kiuchumi na baba amekataa kulipa ada za watoto,
Uri umumama ufise inkomezi z'amaronko, nawe umugabo yokwanga kuriha minerval, ntiwicara hasi ngo uriko urarira, ariko winjira muri banki ugasohora amahera, ugatwara hamwe ukigisha abana.
haukai chini na kulia. Unaingia benki, unatoa pesa, unapeleka watoto wako vyuo vikuu. Ukiwa ni mama mwenye nguvu ya kiuchumi, utakuwa kama wale wanawake wa kitabu cha Luka sura ya 8,
Uri umumama ufise inkomezi z'amahera, umera nk'abajya abagore bo mu gitabo ca Luka igice c'umunani, abo Bibiliya ivuga ngo
ambao Biblia inasema wao ndio waliofadhili huduma ya Yesu.
bo nibo bashigikiye igikorwa ca Yesu.
Hata Mungu anatambua wanawake wakiwa na pesa, wao ndio wafadhili wakuu wa kazi yake.
N'Imana izi abagore bafise amahera ko baba aribo bashigikira neza igikorwa.
Na ndio maana Mungu anataka uwe na pesa.
Ni nayo mpamvu Imana ishaka kugira amahera.
Mungu anataka uwe lango la kiuchumi.
Imana ikeneye kuba umuryango w'amaronko.
Nimekuambia wewe sio mama wa kawaida tu.
Ndakubwiye ko utari umumama asanzwe gusa,
Wewe sio lango la kibiolojia tu.
wowe nturi umuryango gusa wo kubyara, wowe uri umuryango wo mpwemu.
Wewe ni lango la kiroho. Lakini pia Mungu anataka uwe lango la kiuchumi.
Ariko n'Imana ikeneye kuba umuryango w'amaronko.
Mungu anataka wewe uwe sababu ya kazi yake kuendelea,
Imana ikeneye kuba impamvu yuko igikorwa ciwe kitera imbere,
kwa sababu ya pesa yako naiweka kwenye kazi yake.
kubera amahera yawe uzoza ushira mu gikorwa c'Imana.
Wakina mama, mtakubaliana na mimi ya kwamba the gospel is free.
Abamama muza kwemeranya nanje yuko worship
Injili ni bure.
ubutumwa Ariko ubuntu, ariko kubutwara ku bantu burazimvye.
Lakini kuipeleka kwa watu ni gharama. Ndio maana mama ametaka tuje tuhubiri injili hapa Burundi.
Ni nayo mpamvu twaje kugira ngo tuvuge ubutumwa mu Burundi.
Hakwenda pale airport akaanza kunena kwa lugha, wakampa tiketi ya ndege.
Aja ahantu atangura kuvuga mu ndimi, bamuha itike y'indege.
Mmekuja kunipokea pale airport juzi jana,
Mwaje kunyakira hirya y'ejo kuri aéroport, mwaje muberewe,
mlikuja mkiwa mmependeza, mlikuja na waandishi wa habari, mkaniletea na maua.
mwaje n'abajournaliste, munzanira n'amashugwe.
Hivyo vyote vinagharimu pesa.
Ibyo byose bisaba amahera.
Tumeweka picha za Waburundi wakitupokea kwenye Instagram,
Twashizeho amafoto y'Abarundi badushize kuri Instagram, n'hariya muri Tanzania barazazaniwe.
na huko Tanzania watu wamechanganyikiwa. Ayaka bata ayande basula bakaya.
Haleluya! Rerekosi yararamasete.
Huko Tanzania wamechanganyikiwa, wamewaona wakina mama wa Kirundi walivyo wazuri, wakina mama wa Kirundi walivyo wazito, wakina mama wa Kirundi walivyotupokea vizuri.
Abantu bo muri Tanzania barazazaniwe, barabonye ingene abamama bo mu Burundi ari beza, abamama bo mu Burundi ingene bakomeye, ingene abamama bo mu Burundi batwakiriye neza, batwakiranye imodoka zinini zinini.
Wametupokea kwa magari makubwa makubwa. Ninakuombea Mungu akuongeze mama wa Burundi.
Ndagusabira ko Imana yokongereza
Mungu ainue uchumi wako zaidi.
amaronko yawe cyane rwose,
Uchumi wako ukiinuliwa unakuwa na sauti ya maamuzi.
amaronko yawe aza ijwi ryo guhitamwo.
Wakina mama mtakubaliana na mimi, wakati mwingine tunakaa kwenye abusive relationships
Abamama muze kwemeranya nanje, ikindi gihe tuja mu marelation ari abusive kubera ko ata mahera tuba dufise,
kwa sababu tu hatuna nguvu ya kiuchumi. Lakini tukiwa na nguvu ya kiuchumi
ariko dufise inkomezi z'amahera
inatupa options.
biduha ama option, biduha amahitamo.
When you are strong economically
Igihe dukomeye mu mahera
or when you have economic power,
canke ufise inkomezi z'amaronko,
you become a woman with options.
uba umugore ahitamwo,
And you are not going to tolerate nonsense.
kandi nta kintu uza kwemera icyo ari cyo cyose.
Degree yangu ya kwanza ni ya uchumi.
Nariko ndakubwira yuko degree yanje ya mbere nayironse mu maronko,
Na nimekuwa nikifanya kazi kwenye taasisi za fedha kwa miaka kadhaa
kandi nakora mu bintu vy'amahera
kabla sijaingia kwenye theology na kuwa mchungaji.
imbere yuko ninjira muri theology y'amambo umwungere.
Na nimezunguka sana nikifundisha wanawake kwa habari ya economic power.
Kandi narazungurutse cyane nigisha abagore ku vyerekeye inkomezi z'amahera,
Na siwezi kuondoka hapa Burundi bila kuwakumbusha kina mama wa Burundi
kandi sinshobora kuva hano mu Burundi ntibukije abamama b'i Burundi
ya kwamba lazima tupigane na lazima tupambane,
yuko ari ngombwa ko tugwana hama tugire inkomezi z'ubutunzi.
tuwe na nguvu ya kiuchumi. Siku chache zilizopita huko Tanzania walikata kipande cha mahubiri yangu.
Mu minsi iheze hariya muri Tanzania barakase igice c'ivugabutumwa ryanje.
Nilikuwa nimekwenda kwenye mkutano, na ulikuwa ni mkutano wa vijana na wasichana wadogo.
Nari nagiye mu gikorane, kandi cari igikorane c'abakobwa bakiri bato n'abahungu.
Na wale vijana wakaniuliza swali
Abo basore rero bambaza ikibazo
kwamba sasa siku hizi watoto wa kike wanasoma,
ngo muri ino minsi abakobwa basigaye biga,
siku hizi watoto wa kike na wao wanakuwa na fedha,
ubu unye abakobwa basigaye bafise amahera,
siku hizi watoto wa kike na wao wanapambana, wanashughulika,
ubu unye abakobwa basigaye bakora,
hawakai nyumbani kama mama zetu
ntibicara muhira nk'abamama bacu.
walivyokuwa wanakaa nyumbani. Focus on me.
Uko bicara muhira,
Hawakai nyumbani kama mama zetu
ntibicara muhira nk'ababyeyi bacu.
walivyokuwa wanakaa nyumbani na kufanya kazi ya kulea watoto tu,
Uko bicara muhira no gukora igikorwa cyo kurera abana gusa,
na kufanya kazi ya kuhudumia waume zao tu,
no gukora igikorwa cyo kuraba abagabo gusa,
na kufanya kazi ya kupika na kufua tu.
gukora ibikorwa byo kumesa no guteka gusa.
Sasa wale vijana wakaniuliza, mama, kwa huko tunakoelekea
Rero bajya abantu barambaza, mama hajya turiko turaja, mbega bizogenda gute?
itakuwaje? Na mimi nikawajibu kama mama ambaye nimezaa mtoto wa kike,
Nanje ndabishura nk'umuvyeyi, kandi navyaye umwana w'umukobwa.
mtoto wangu mimi anasoma shule ya gharama,
Umukobwa wanje yiga mu ishuri rizimvye,
ninalipa pesa nyingi ili mtoto wangu asome vizuri,
ndiha amafaranga menshi kugira umwana yige neza.
ninapambana kumwandalia mtoto wangu future
Rero iyo ndiko ndategurira akazoza umwana wanje
ili mtoto wangu awe empowered
kugira ngo umwana wanje abe umunyabushobozi,
popote atakapojikuta
ahantu hose yokwisanga ashobore kwihagararira,
aweze kujisimamia na aweze kuendesha maisha yake
ashobore gutunganya ubuzima bwiwe atarinze kurindira imfashanyo y'uwundi muntu.
bila kutegemea mtu mwingine. Sasa nikawauliza wale vijana,
Hama ndababaza bajya abantu,
kweli tusomeshe watoto kwa shida namna hiyo?
none warigishije umwana mu bintu bigoye nk'uko
Kweli wazazi wetu watusomeshe kwa shida namna hiyo?
abavyeyi bacu bakatwigisha mu bibazo, hama tugarukire mu kumesa, hama no guteka byonyene?
Halafu tuishie kufua, tuishie kupika? Haiwezekani.
Ntibishoboka.
Sisi ni wanawake.
Twebwe turi abagore,
Wanawake they are domesticated.
abagore turatanga.
Mwanamke mzuri ni yule anayeweza kufanya kazi za nyumbani.
Umugore mwiza ni wa wundi ashobora gukora ibikorwa muhira,
Na tunawafundisha watoto wetu kujifunza kufanya kazi za nyumbani.
kandi twigisha n'abana bacu gukora ibikorwa muhira.
Na it is a primary responsibility of a woman
Kandi nicyo gikorwa cya mbere cy'umugore
to work in her home
gukorera urugo rwiwe,
na kuhakikisha mazingira nyumbani kwake yanakaa vizuri.
kandi akemeza yuko urugo rwiwe rutagase.
Lakini nikasema hatutakiwi kuishia hapo.
Ariko ndavuga ntidukwiye kugarukira aho byonyene,
Lazima tufanye zaidi.
ni ngombwa dukora ibirenze.
Kwa nini? Kwa sababu we were not just created for the bedroom and the kitchen.
Kubera iki? Ntitwaremewe igitanda no mu gikoni gusa. Amina.
Hatukuumbwa tuishie kitandani na jikoni peke yake.
Ntitwaremewe igitanda n'igikoni.
Mungu aliyeumba wanawake ndio aliyeumba wanaume pia.
Imana yaremye abagore niyo yaremye n'abagabo.
Kama wanaweza kuwa na makampuni, hata sisi tunaweza.
Niba bashobora kugira amasosiyete natwe twoyagira.
Kama wanaweza kununua magari, hata sisi tunaweza.
Niba bogura imiduga natwe twoyigura.
Wana mikono miwili na sisi tuna mikono miwili.
Amaboko abiri barayafise natwe turayafise.
Wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili.
Bafise amaguru abiri natwe dufise ayandi.
Wana kichwa kimoja na sisi tuna kichwa kimoja.
Bafise umutwe umwe natwe nguwu.
Chochote ambacho mwanaume anaweza kukiaccomplish,
Ikintu cyose umugabo ashoboye gukora n'umugore yogishobora.
mwanamke pia anaweza. Na jamii zetu za Kiafrika
Kandi ibyacu byo muri Afurika
zimpe mwanamke nafasi
bihe umugore ikibanza
ya kuwa kile ambacho Mungu anataka awe.
iyo kuba kimwe Imana ishaka kwaba.
Na kwa hivyo nikawaambia wanawake wa Tanzania,
Kubw'ibyo rero ndabwira abagore bo muri Tanzania,
na nitamwambia kila mwanamke wa Afrika,
kandi nzobibwira n'umugore wese wo muri Afurika,
we were not just created for the kitchen and the bedroom.
ntitwaremewe igitanda n'igikoni.
Sijasema usifanye kazi nyumbani kwako.
Simvuze ngo ntukore ibikorwa muhira,
Sijasema usihudumie familia yako.
sinavuze ngo ntukorere umuryango wawe, sinavuze ngo ntukorere umugabo,
Sijasema usimhudumie mume wako. Sijasema usiheshimu mume wako.
sinavuze ngo ntugende ntubahe umugabo.
Lakini ukishafanya hayo yote,
Ariko inyuma yo gukora ibyo byose,
ingia kwenye kusudi na assignment ambayo Mungu amekuleta duniani kuifanya.
injira rero mu vy'Imana yakuremeye ngaha ku isi.
Fanyia kazi kusudi na assignment yako.
Korera igikorwa umuhamagaro wawe.
Usiniambie pastor assignment yangu ni kuhudumia mume.
Ntumbwire ngo pastor ngo umuhamagaro wanje no gukorera umugabo.
Usiniambie pastor assignment yangu ni kupika na kufua.
Ntumbwire ngo je igikorwa canje no guteka no kumesa.
Kama unafikiri umekuja duniani kupika na kufua peke yake,
Niba wibaza ko waje kumesa no guteka gusa,
siku hizi kuna mashine za kufua.
muri ibi bihe hari amamashini aje kumesa.
Kama unafikiri umekuja kupika peke yake,
Niba wibaza ko waje guteka gusa,
mahoteli kila mahali.
iki gihe hari amahoteli, amaresitora,
Na huko kwenye mahoteli wanapika kuliko wewe unavyopika.
kandi muri ayo maresitora bateka neza kugusumba mbere.
Wakiamua kwenda kula hotelini,
Bahisemo kuja kurya muri resitora,
wewe utabaki huna kazi sasa.
wewe uzoca usigara ata kazi ufise.
Haukuletwa duniani kufua na kupika peke yake.
Ntiwaje ku isi kumesa no guteka.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza
Bibiliya ivuga muri Yeremiya igitabo igice cya mbere umurongo wa 5,
na mstari ule wa 5, Mungu anazungumza na Yeremia.
Imana iravugana na Yeremiya
Anamwambia, kabla sijakufanya kwenye tumbo la mama
ati mbere yuko ndakubumbira mu nda kwa mama wawe nagushizeho kuba umuvugishwa w'amahanga.
nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia aliletwa kuwa nabii wa mataifa.
Yeremiya yazanywe kuba umuvugishwa w'amahanga.
Wewe umeletwa kuwa kitu gani?
Wewe wazanywe gukora iki?
Usiseme nimeletwa kuwa mke wa mtu.
Nuvuge ngo naje kuba umufasha w'umuntu.
Kuna wale ambao hawataolewa kabisa.
Hariho n'abandi batazorongorwa.
Kama ndoa ndio assignment yako,
None niba ari wo muhamagaro wawe,
kama ndoa ndio ulichokuja kukifanya, what if usipoolewa?
niba ari cyo waje gukora, none vyogenda gute mu gihe utarongowe?
What if wakiamua hawakutaki?
Mbega iyo bakwanse vyogenda gute?
What are you going to do?
Mbega woca ukora iki?
Lazima utafute assignment kubwa zaidi kuliko ndoa.
Ni ngombwa urondera ikintu.
Sijasema ndoa ni mbaya, sijasema ndoa sio ya muhimu.
Sinavuze ngo urugo ni rubi, sinavuze ngo urugo ntirukenewe.
Mimi ni mke na nimeolewa na niko kwenye ndoa.
Jewe ndi umugore nararongowe kandi ndi mu rugo.
Lakini ninachokisema ni kwamba mwanamke unayenisikiliza, kusudi lako la kuishi duniani lazima liwe kubwa kuliko ndoa.
Ariko icyo mvuga ni uko wa mugore uriko uranyumva, icyo wahamagariwe gukora ku isi ni ngombwa kibe kinini gusumba urugo, kibe kinini gusumba abo bana.
Lazima liwe kubwa kuliko watoto. Sara aliolewa na Abraham.
Sara yatwawe na Aburahamu.
Biblia inasema Abraham alikuwa amemzidi Sara ayaka bataya ayande basula bakaya. Biblia inasema Abraham alikuwa amemzidi Sara miaka 10.
Bibiliya ivuga Aburahamu yasumbije Sara imyaka 10.
Acha nivue viatu kina mama tuongee vizuri.
Reka nambure ibirato tuganire neza.
Biblia inasema Abraham alikuwa amemzidi Sara miaka 10.
Bibiliya ivuga Aburahamu yasumbije Sara imyaka 10.
Mimi nimefanya degree ya kwanza, ya pili na ya tatu ya theology.
Jewe naronse diplome ya mbere, ya kabiri, ya gatatu.
I have a bachelor degree, I have a master's degree, I have a PhD in theology.
Ndafise izo zose zo diplome.
Biblia inasema Abraham na Sara
Bibiliya ivuga Aburahamu na Sara bamaze kurongorana hariya muri Isirayeli, muri kijya gihe
walipooana kule Israel, kwa wakati ule wasichana walikuwa wanaolewa kati ya umri wa miaka 16 mpaka 20.
abakobwa barongogwa hagati y'imyaka 16 na 20.
Hauwezi kuiona kwenye Bible,
Ntushobora kubibona muri Bibiliya,
ni mpaka uingie darasa la theology kama sisi.
ni ngombwa winjire mu mashuri ya Bibiliya nka twebwe.
Na Biblia inasema Sara alikuwa ameolewa na Abraham
Bibiliya ivuga Sara yarongowe na Aburahamu ari umukobwa muto,
akiwa msichana mdogo. Tuashumu alikuwa na miaka 16 wakati anaolewa na Abraham.
ashobora kuba yarafise imyaka 16 igihe yatwagwa na Aburahamu.
Na Biblia inasema Abraham alikuwa na miaka 100
Bibiliya ivuga Aburahamu yarafise imyaka 100
na Sara alikuwa na miaka 90
na Sara afise 90
wakati wanamzaa Isaka.
igihe bavyara Isaka.
Manake kulikuwa na age difference ya miaka 10.
Bisigura ngo basumbana imyaka 10.
Kwa hiyo kama wakati Sara anaolewa na Abraham alikuwa na miaka 16,
Rero nimba igihe Sara yatwagwa na Aburahamu yarafise 16 ans,
manake Abraham alikuwa na miaka 26
bisigura ngo Aburahamu yarafise imyaka 26 igihe atwara Sara.
wakati anamuoa Sara. Na Biblia inasema walikaa kwa miaka mingi bila kupata mtoto.
Kandi Bibiliya ivuga babanye imyaka myinshi ataruvyaro.
Ukipiga hesabu vizuri
Uriko urabiharura neza
utagundua kwamba Sara alikaa kwenye ndoa
uzosanga Sara yabaye mu rugo
kwa karibu miaka 70 bila kupata mtoto.
nk'imyaka 70 ata mwana.
Sasa kama assignment yake au kusudi lake la kuja duniani lilikuwa ni kuzaa watoto,
Rero nimba umuhamagaro wiwe canke icyatumye aza mu isi kwari ukuvyara gusa,
alafu maisha yake yameishia hapo.
ubuzima bwiwe bukagarukira ngaho,
Amekaa kwenye ndoa miaka 70,
yabaye mu rugo imyaka 70 nta n'akana.
hakuna watoto. Ndani ya miaka 70 alikuwa anafanya nini?
None mu myaka 70 yariko akora iki?
Nataka mnipe jibu.
Ndashaka unyishure.
Kama tumeletwa duniani kuzaa tu,
Nimba twaje ku isi kuvyara gusa,
kama tumeleta duniani kuwa kina mama tu,
nimba twaje ku isi kugira ngo tube mama gusa,
ndio umeingia kwenye ndoa kama Sara,
hama ukinjira mu rugo ukamera nka Sara,
halafu umekaa miaka 70 hakuna mtoto.
ukicara imyaka 70 nta n'akana, wewe uzoba uriko ukora iki?
What will you be doing? Utakuwa unafanya nini miaka yote 70?
Mbega uzoba uriko ukora iki iyo myaka yose 70?
Na ndio maana nikasema kusudi lako kama mwanamke lazima liwe kubwa kuliko kuzaa watoto.
Na nico gituma navuze impamvu yawe nk'umugore ni ngombwa ribe rinini yo gusumba kuvyara, ni ngombwa ribe rinini gusumba kuba umugore wa muntu.
Lazima liwe kubwa kuliko kuwa mke wa mtu. Unaweza ukaolewa, na wengi hapa tumeolewa, lakini life is full of uncertainties.
Urashobora kurongogwa, kandi benshi ngaha twararongowe, ariko ubuzima burafise amasurprise.
Mume anaweza akafa,
Umugabo arashobora gupfa wowe ugasigara,
wewe ukabaki, ama wewe unaweza ukatangulia yeye akabaki.
canke wowe urashobora gutangura nawe agasigara.
Kama ni watoto, Mungu amekupa nafasi ya kuzaa
Nimba ari abana, Imana yaraguhaye akanya ko kuvyara,
watoto, watakuwa wataenda.
abana bazokura bigire.
Mimi nimezaa watatu, lakini kilichonileta Burundi sio ndoa nilionayo.
Jewe navyaye batatu, ariko icyanzanye mu Burundi, oh, ntabwo ari urugo mfise, my God.
Ayayayaya. Kilichonileta Burundi sio watoto niliozaa.
Icyanzanye mu Burundi ntabwo ari abana navyaye.
Kilichonileta Burundi ni kusudi la kuumbwa kwangu, ni assignment ambayo Mungu alinipa, kinachonipa heshima Afrika nzima.
Icyanzanye mu Burundi ni umugambi wo kuremwa kwanje, ni igikorwa Imana yampaye kandi kiramba icyubahiro muri Afurika.
Sio ndoa nilionayo, sio watoto niliozaa, ni assignment na ile kazi ya Mungu ninayoifanya,
Atari ntabwo ari abana mfise, ariko ni umuhamagaro, ni igikorwa cy'Imana. Oh yes,
ninayoifanya kila mahali ninakoenda.
nivyo bituma ahantu hose ngiye.
Nimekuja kuzungumza na mwanamke wa Burundi mchana wa leo.
Naje kuvugana n'umugore wo mu Burundi.
Litafute kusudi la kuumbwa kwako na ulishikilie hilo.
Rondera kumenya icyo waremewe kandi ubifate,
Usiniambie kusudi la kuumbwa kwako ni ndoa.
uhagararire ibyo waremewe.
Usiniambie kusudi la kuumbwa kwako ni watoto.
Ntumbwire ngo ibyo waremewe n'abana.
Hawa watoto na mume ni watu wanaokuja ukiwa safarini,
Aba bana n'umugabo n'abantu baza gusa,
na wataondoka kwenye maisha yako na maisha yako yataendelea, kwa sababu na wao wanakuja wana kusudi lao,
kandi bazogenda, wowe uzobandanya, kuko nabo baza bafise ibikorwa vyabo,
na wao wanakuja wana assignment yao.
nabo baza bafise ibyo bahamagariwe.
Kitabu cha Waamuzi,
Igitabo c'Abacamanza,
kitabu cha Waamuzi sura ya 4
igitabo c'Abacamanza, umurongo wa 4, umurongo igice ca 4 umurongo wa 4.
na mstari wa 4. Kila mama fungua kwenye Biblia yako, kama una simu yako ina Biblia,
Nimba ufise telefone yawe,
fungua hicho kitabu cha Waamuzi.
ico gitabo
Waamuzi sura ya 4
Abacamanza 4
na mstari ule wa 4.
n'uyo murongo wa 4.
Waamuzi sura ya 4 na mstari ule wa 4.
Abacamanza 4 n'uwo murongo wa 4.
Waamuzi sura ya 4 na mstari ule wa 4.
Abacamanza 4 N'umurongo wa 4.
Kama umefika hapo sema amina.
Nimba wahageze mbwira amina.
Kama umefika hapo sema amina.
Nimba wahageze mbwira amina.
Kama umefika hapo sema amina.
Nimba wahageze mbwira amina.
Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 4 na mstari wa 4 tunamuona mwanamke mmoja anaitwa Debora.
Abacamanza 4:4, turabona umugore yitwa Debora,
Na huyu mama anatuonyesha jinsi ambavyo maisha ya mwanamke yanatakiwa kuwa.
kandi uyu mama aratwereka ingene ubuzima bw'umudamu bukwiye kumera.
Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 4
Usomye igitabo cy'Abacamanza 4,
utaona Biblia inasema basi Debora
urabona ingene Bibiliya ivuga ngo nuko Debora uvugishwa w'umugore, umugore wa Lapidoti,
nabii mwanamke, mkewe Lapidoth, ndiye aliyekuwa anaamua Israel wakati ule.
niwe yari umucamanza wa Isirayeli icyo gihe.
Ukimsoma Debora kwenye hiyo Waamuzi sura ya 4
Usomye Debora 4,
utaona maisha ya Debora yalikuwa na department 4.
urabona ingene ubuzima bwa Debora bwari buciyemo kane.
Maisha ya Debora yalikuwa na idara 4.
Yari afise amadepartema 4,
Na ndivyo ambavyo maisha yako yanatakiwa kuwa.
kandi niko ubuzima bwabo bukwiye kumera.
Biblia inasema basi Debora, kwa namba 1 alikuwa ni mwanamke anaitwa Debora.
Bibiliya ivuga ngo nuko Debora yari umugore kwanza yitwa Debora.
Hiyo ni inawakilisha idara ya kwanza ya maisha yake.
Ico cerekana igice cya mbere cy'ubuzima bwiwe.
She had an identity.
Yari afise izina,
Alikuwa na utambulisho wake binafsi.
yari afise ibimuvuga we ku gatwe kiwe,
Alikuwa na maisha yake binafsi kama mwanamke.
yari afise ubuzima bwiwe ku gatwe kiwe.
Kuna wakati alikuwa anakuwa Debora.
Hari igihe yaba Debora,
Kuna wakati alikuwa anakuwa mwanamke kama wanawake wengine.
hari igihe yaba umugore nk'abandi bagore,
Lakini Biblia inasema hakuishia hapo.
ariko Bibiliya ivuga ngo ntiyagarukiye ngaho gusa.
Biblia inasema namba 2, alikuwa nabii mke.
Bibiliya ivuga icya kabiri, yari umugore avugishwa.
Biblia inapozungumza kwa habari ya kuwa nabii mke,
Bibiliya iriko iravuga ku makuru yo kuba umugore avugishwa,
manake inamaanisha her God-given assignment.
bisigura ngo Imana yari yamuhaye igikorwa,
She was brought into the world to be a prophetess to her generation.
yazanywe ku isi kugira abe umuvugishwa kubw'urungano rwiwe.
Kwa hiyo kuwa nabii mke,
Rero kuba umugore avugishwa,
that was her assignment.
ico cyari igikorwa cy'umuhamagaro,
That was her purpose.
ico cyari igikorwa cy'umuhamagaro wiwe,
That was her God-given assignment.
ico nico Imana yari yaramuhaye.
Na Biblia inasema namba 3,
Bibiliya ivuga icya gatatu,
alikuwa mke wa Lapidoth.
yari umugore wa Lapidoti,
Manake alikuwa ni mwanamke ambaye
bisigura ngo yari umugore
she had a family life.
yari afise ubuzima bw'umuryango,
Alikuwa ni mama wa familia.
yari umumama w'umuryango,
Alikuwa ni mke wa mtu.
yari umugore w'umuntu,
Lakini bado alikuwa ni nabii.
ariko kandi yari umuvugishwa,
She was married, yes.
ariko kandi yari umugore, yari afise n'abana,
She had children, yes. But she still had her God-given assignment.
ariko n'ivyo byose yari afise umuhamagaro,
She still had her God-given purpose.
yari afise intumbero Imana yamuhaye,
Na ile assignment ya kuwa nabii mke
kandi niyo ntumbero yo kuba umuvugishwa w'umugore
haitegemei ameolewa ama hajaolewa.
ntibimatanye n'uko yarongowe cyangwa atararongogwa,
It is something she was born with. It is something she was brought into this world to do.
yarabivukanye. Ni ikintu yazananywe ngaha ku isi.
Kwa hiyo ndoa iwepo ama isiwepo,
Rero urugo ruhaba rutahaba,
unabii mke uko pale pale.
umuvugishwa w'umugore arahari.
Na ndio nimekuja kumwambia mwanamke wa Burundi, what is your God-given assignment?
Naje kubwira umugore wo mu Burundi, mbega ni igiki nk'umuhamagaro Imana yaguhaye?
What is your God-given purpose?
Ni igiki Imana yaguhaye nk'intumbero?
Ukiangalia maisha ya Debora, unaona swala la ndoa na swala la familia
Uriko uraraba ubuzima bwa Debora, urabona ikintu cy'urugo n'umuryango vyaje ubugira gatatu.
lilikuja namba 3. Namba 1 alikuwa Debora, namba 2 alikuwa nabii mke,
Icya mbere yari Debora, icya kabiri yari umuvugishwa w'umugore,
namba 3 ndio alikuwa mke wa mtu na mama wa familia.
icya gatatu niho yari mama w'umuntu n'umugore w'umuntu.
Na Biblia haishii hapo.
Bibiliya ntigarukira ngaho.
Biblia inasema alikuwa mwamuzi.
Bibiliya ivuga ngo yari umucamanza.
This is a typical example
Iki inya n'akarorero gasomeka k'umugore
of a woman who refused to end in the kitchen and the bedroom.
yanse kugarukira mu gitanda no mu gikoni gusa.
Hakuwa tu mke wa mtu na mama wa familia.
Ntiyari umugore w'umuntu n'umumama w'umuryango gusa, yari umuvugishwa w'umugore,
Alikuwa ni nabii mke. Alikuwa ni mwamuzi kwenye taifa la Israel.
yari umucamanza mu gihugu cya Isirayeli.
Lazima alikuwa ni mama mzito sana.
Ashobora kuba yari umugore akomeye cyane,
Lazima alikuwa ni mama mwenye nguvu sana.
yari umugore w'umunyengomezi,
Lazima alikuwa ni mama anayejitambua sana.
Ashobora kuba ari umugore yari yitahura cyane.
Mchana wa leo nimekuja kukuambia mama,
Kino gitondo naje kukubwira,
maisha yako lazima yawe na hizo idara 4.
ubuzima bwawe butegerezwa kugira ivyo bice bine.
Wakina mama wengi tumeishia kwenye idara namba 3.
Abamama benshi Twagarukiye ngaho kuri iyo nimero 2.
Tumeishia kuwa wake, tumeishia kuwa mama wa familia,
Twagarukiye kuba abagore, twagarukiye kuba abamama b'umuryango,
lakini our God given assignment
ariko imihamagaro Imana yaduhaye twarayihamvye.
imezikwa. Our careers and our business
Ubuzi bwacu n'ibyashara vyarahambwe.
zimezikwa. Nilikuwa nafundisha kule Tanzania,
Nariko ndigisha,
nikawaambia wamama wa Tanzania hivi,
ndabwira abamama bo muri Tanzania,
kwenye Kiswahili tuna neno kazi.
mu Giswahili turafise ijambo akazi.
Si wote tunajua maana ya kazi?
Twese turazi akazi, tukavuga ngo tugiye ku kazi.
Tunasema tunaenda kazini. Lakini neno kazi kwenye Kiingereza lina maneno mawili.
Ariko iryo jambo mu Congereza rifise amajambo abiri.
Lina neno job
Rifise ijambo
na lina neno work. Kama umenielewa fanya mkono namna hii.
Kirundi kirakenye, job and work.
Aha.
Akazi ni iki?
Neno kazi.
No gukora.
Aha. Wacha hiyo, hata huwezi kutafsiri, wataelewa hivyo hivyo.
No gukora. Yes.
Neno kazi kwenye Kiingereza lina maneno mawili.
Ijambo akazi mu Congereza bifise amajambo abiri.
Lina neno job na lina neno work.
Bifise akazi no gukora.
Kiswahili chetu
Igiswahili cyacu
kina uhaba wa maneno.
kirakenye amajambo, n'ikirundi kirakenye.
Kwa hiyo neno job,
Ijambo akazi,
wewe sema hivyo hivyo job,
akazi, job, aha, job.
na neno work,
N'ijambo work,
yote wakaita kazi.
vyose bavyise akazi.
Lakini job na work ni maneno mawili yenye maana mbili tofauti.
Ariko job na work ni ibintu bibiri bitandukanye.
What is a job?
Ni igiki job?
What is a job?
Job ni iki?
A job, sema job.
Akazi. Akazi, job.
Wewe sema job, usiseme kazi, wewe sema job.
Okay. Job.
Pigie makofi, hallelujah. What is a job?
Mbega job ni iki?
A job is something you are paid for.
Job ni ikintu uhembegwa, urihigwa.
Are we together?
Mbega turiko turajana?
But what is a work?
Ariko ni igiki work?
What is a work?
Work ni iki?
A work is something you are made for.
Ni ikintu waremewe gukora.
Job is something you are paid for.
Job ni ikintu uhembegwa iyo ugikoze.
Work is something you are made for.
Work ni ikintu waremewe gukora.
Ngoja nishuke chini.
Ehe.
What is job?
Job ni iki?
Job is something you are paid for.
Ni ikintu uhembegwa.
You went to school,
Wagiye ku ishure, uriga,
ukasoma, ukapata kazi.
uraronka akazi.
Mimi nilikwenda shule, nikasoma, nikapata kazi kama banker.
Jewe nagiye ku ishure, ndiga, ndaronka akazi muri banke.
Ile ni job.
Ako n'akazi.
Kwa nini? Kwa sababu ndicho nilichosomea.
Kubera iki? Kubera ko nico nigiye
And I am paid for it.
kandi narabihembegwa.
Lakini hichi ninachokifanya Burundi,
Ariko iki ndiko ndakora ngaha mu Burundi, ehe,
hiki ninachokifanya Burundi, hii sio job.
iki ndiko ndakora ngaha mu Burundi, Iyi si job.
Hii ni work.
Ah, iki
What is work?
Work ni iki?
Work is something you are made for.
Work ni ikintu waremewemwo.
What is job?
Job ni iki?
Job is something you are paid for.
Ni ikintu uhembegwa.
Kwa hiyo unaweza usiwe na job,
Rero urashobora kutagira job, ariko ukagira we.
lakini bado ukawa na ayaka baba. Unaweza ukawa huna job
Urashobora kutagira job kubera ko utize, kubera ko ata diplôme,
kwa sababu hukusoma, kwa sababu huna certificates, kwa sababu labda huna mtaji.
kubera ko ata mutahe,
Kwa hiyo ukawa huna job.
ugashobora kuba ata job.
Lakini usiniambie huna cha kufanya, kwa sababu you still have a work.
Ariko ntubwire ko ata kintu cyo gukora ufise, kubera yuko urafise work.
There is something that God made you to do.
Hari ikintu Imana yakuremeye gukora.
Yakabarata labashanda. There is something you can do as a woman.
Glory. Hari ikintu ushobora gukora nk'umugore.
Na ndio maana Mungu ameweka vipawa, ameweka karama ambazo ziko ndani yako, ambazo hazihitaji uwe na certificate,
Na nico gituma Imana yatanze ingabire, yashizeho n'ingabire kandi ziri muri wewe, zidakeneye diplôme,
hazihitaji uwe na pesa,
zidakeneye ugire
Kila aliyeko hapa,
Rero umuntu wese ari ngaha arafise work.
she has a work. You may not have a job,
Urashobora kuba udafise job, ariko urafise work.
but you have a work.
Oh yes.
Kile nilichokuwa nafanya nikiwa benka,
Amafaranga natoye nkora muri banki,
ile ni job.
iyo yari akazi, yari job.
Mimi nimeacha kazi benki miaka 10 iliyopita.
Jewe nahevye akazi kwa banki imyaka 10 iheze,
And I have never been stranded.
ariko sinigeze mbaho nabi.
My children are in the best schools.
Abana banje biga ku mashuri meza
I'm staying in a beautiful house.
kandi ba mu nzu nziza.
Kilichonipa maisha yote hayo ni nini?
Icyampaye ubwo buzima ni igiki?
Is the work. Is what God invested inside me.
Ni work, umuhamagaro. Ni ikintu kiri muri je, ni ikintu naremewe gukora.
Is what I was made for. Na ndio sasa tunamuona Deborah.
Aha rero tugaca tubona Deborah.
Biblia inasema huyu dada huyu
Bibiliya ivuga ngo uyu mudada uyu
alikuwa nabii mke,
yari umugore avugishwa,
lakini pia alikuwa mwamuzi.
ariko kandi yari umucamanza.
Nabii mke was her work.
Umugore avugishwa cyari igikorwa, umuhamagaro.
She was born like that.
Ntabwo, sorry, yavutse uko,
Alizaliwa nayo.
yarabivukanye.
Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia,
Nicyo gituma Imana ibwira Yeremiya,
kabla sijakufanya kwenye tumbo la mama,
imbere y'uko ndakubumbira mu nda ya mama wawe, nagushizeho kuba umuvugishwa w'amahanga.
nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa inawezekana wewe sio nabii, lakini inawezekana ni mwimbaji, inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mfanyabiashara, it is inborn,
Rero birashoboka wowe uri umuvugishwa, ariko wowe uri umuririmbyi. Birashoboka uri umwungere, birashoboka uri umufanyabiashara, ukora urudandazwa,
lakini una kitu,
ariko urafise ikintu. My God.
na hicho ulicho nacho, ulichozaliwa nacho,
Kandi icyo ufise wavukanye, icyo nico cyitwa umuhamagaro.
hicho ndio kinaitwa work. Hicho ndio kinaitwa your God given assignment.
Icyo nico cyitwa icyo wavukanye Imana yaguhaye.
Hicho ndio kinaitwa your God given purpose.
Icyo nico cyitwa intumbero Imana yaguhaye.
Kwa hiyo Deborah alikuwa nabii mke.
Rero Deborah yari umugore avugishwa,
She had work.
yari afise umuhamagaro,
Lakini huyo Deborah pia
ariko uyu Deborah yari umucamanza.
alikuwa mwamuzi. Njoo.
Ingo
Huyu ni Deborah.
uyu ni Deborah.
Kuna wakati alikuwa anakuwa nabii mke,
Hari igihe yaba umugore avugishwa
kuna wakati alikuwa anakuwa mwamuzi.
n'igihe yaba umucamanza.
The same woman wearing different caps
Wa mugore nyene akambara imyambaro itandukanye mu bihe bitandukanye.
in different seasons. You were not just created for the kitchen and the bedroom.
Ntiwaremewe igitanda n'igikoni.
You can be the same woman,
Urashobora kuba uwo mugore nyene,
but operating in different departments in different seasons.
ariko ugakora mu burere butandukanye.
Kwa hiyo Deborah alikuwa na work,
Rero Deborah yarafise umuhamagaro, ariko kandi Deborah yarafise n'akazi.
lakini pia Deborah alikuwa na job.
Oh yes.
There was no way angeweza kuwa mwamuzi kwenye taifa zima,
Nta kuntu na kumwe yari kuba umucamanza mu gihugu,
because that was a political position.
kubera ko iki cyari igikorwa cya politike,
That was a
cyari
political position in the country.
igikorwa cya politike cy'igihugu mu gihugu.
Nilikuwa kwenye ndege, nilikuwa kwenye treni juzi.
Nari muri train hirya y'ejo,
Nilikuwa natoka Dodoma, kule Tanzania kuna mji unaitwa Dodoma.
nari mvuye ahitwa Dodoma hariya muri Tanzania,
Ninakuja Dar es Salaam ili niweze kupanda ndege niweze kuja hapa.
ndiko ndaza Dar es Salaam kugira ngo nurire indege nze hano.
Nikakaa na baba mmoja.
Ndicarana n'umupapa umwe,
Akaniambia, Pastor Rose,
arambwira ngo Pastor Rose,
ni changamoto gani unazokutana nazo kama mchungaji mwanamke?
ni ibibazo ibyahe uhura navyo nk'umwungere w'umugore?
Nikamwambia changamoto ni za kawaida,
Ndamubwira ngo ibibazo birasanzwe,
lakini changamoto kubwa tunayokutana nayo sisi watumishi wanawake
ariko ibibazo duhura navyo twebwe abakozi b'Imana b'abagore bikomeye
ni mfumo dume kwenye jamii yetu.
ni imikorere y'ikigabo.
Patriarchal system. Patriarchy.
Sorry. Umubano, societe.
Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani
Rero hari ibintu bimwe bimwe tuhura navyo mu kibano
ambavyo mwanamke hatarajiwi kuvifanya,
badateze yuko umugore yokora, apana kubera ko atobishobora,
sio kwa sababu hawezi, lakini kwa sababu ni mwanamke.
ariko kubera gusa ko ari umugore.
Na akaniuliza, unapambanaje na hiyo?
Aca arambaza, none ivyo ugwana navyo gute?
Nikamwambia, I have found myself in a place
Ndamubwira ati nisanze mu kibanza
where I have to work twice as much as hard as men.
aho nshobora gukora cyane uko nshoboye,
Yaani nifanye kazi mara mbili ya wanaume
nkaca ngora byigwije kabiri nk'uko abagabo bakora, kugira ngo niyemeze jewe ubwanje.
to prove myself that I am able. Paulo anamwambia Timotheo, show yourself, prove yourself.
Pawulo abwira Timoteyo, iyerekane, iyerekane.
Kwenye mfumo dume tunaoishi,
Mu mikorere y'ikigabo turakora nk'umugore,
as a woman, if you are going to do great things,
nimba ugiye gukora ibintu bikomeye,
you must prove yourself.
utegerezwa kwiyerekana, utegerezwa kwikorerako.
Kilichonisababisha mpaka nikaenda kutafuta PhD ya theology
Icyatumye mpaka ngenda kurondera PhD, doctorat, ni kugira ngo nikorere ko niyemeze.
is because I wanted to prove myself. I wanted to tell them that if a man can do it, a woman can also do it.
Nashatse kubereka nimba umugabo yobikora n'umugore yobikora.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu tukihubiri Bible wanasema nani kakufundisha? Tukaenda sasa kufanya theology.
Kubera ko tuvuze Bibiliya gusa baratubwira ngo ninde yakwigishije, nca ndagenda kwiga
Ili wakituuliza unafanya kwa mamlaka ya nani, niwaambie nina PhD kwenye theolojia.
kugira ngo nibambaza ninde yaguhaye ububasha, ndababwira ati naravyigiye, ndabifitiye diplôme.
Wewe ambaye una PhD kaa chini nikufundishe.
Rero wowe niba atabufise nawe icara hasi ndakwigishe.
Naweza kuwa mwanamke lakini nimekaa darasa la theology ambalo wewe hujakaa,
Ndashobora kuba ndi umugore mugabo narize theology, ndicara ndavyiga hamwe n'ubugabo bwawe, ndashobora kukwigisha.
pamoja na wanaume wako. Kaa chini nikufundishe.
Icara hasi ndakwigishe.
Bwana asifiwe sana.
Yesu ashimwe.
Sasa kwa Debora kuwa mwamuzi,
Rero kuri Debora kuba umucamanza,
usifikiri alikuwa ni mama anayelala na kula mabumunda tu.
ntiwibaze ngo yari umugore aryama gusa aguma aryagagura.
Tena kwenye taifa ambalo lilikuwa na wanaume kama kina Baraka.
Yari mu gihugu kirimwo abagabo kwanza benshi.
Biblia inasema huyo mama alikuwa na nguvu kiasi kwamba
Bibiliya ivuga ngo uyu mugore yari umunyenkomezi
ulipofika wakati wa vita,
ku buryo iyo hageze igihe cy'intambara,
hata wanaume walisema usipoenda na sisi hatuendi.
nubwo abagabo bamubuza ngo ntujyanye natwe, utajyanye natwe ntitugenda.
Manake hakuwa tu mama wa nyumbani,
Bisigura ngo ntiyari umugore gusa wo muhira,
hakuwa tu nabii wa kizazi chake,
ntiyari umuvugishwa w'inzu yiwe gusa,
hakuwa tu mwamuzi wa taifa lake.
ntiyari umucamanza w'igihugu ciwe gusa,
She was also a warrior.
yari ingwanyi,
She was a warrior.
yari ingwanyi,
Alikuwa ni kamanda.
yari ingwanyi ikomeye,
Ayakabaka. Alikuwa ni mama kamanda.
yari umumama w'ingwanyi,
Alikuwa ni mama mzito.
yari umumama akomeye.
Sasa wewe unakaa unalialia tu.
Rero wewe ukicara ngaho uguma urirarira,
Mume hajarudi nyumbani, unashindwa kwenda kazini.
umugabo ntarataha,
Ni kulia usiku kucha, ni kulia mchana kutwa.
urarira ijoro ryose, umutaga wose ukarira, ukareka kurondera amahera, ukareka gukora ibintu bikomeye, uriko urarira.
Unaacha kutafuta pesa, unaacha kufanya mambo makubwa, unakaa unalilia mtu mzima mwenye akili zake ambaye anajua anachokifanya na ameamua kufanya alichofanya.
Yahisemo gukora ibyo ashaka, wowe ukaguma umuririra gusa,
Unaacha kuwa nabii wa mataifa,
ukareka kuba umuvugishwa w'amahanga,
unaacha kuwa mwamuzi wa taifa lako,
ukareka kuba umucamanza w'amahanga, ukagenda kurira Lapidoti.
unamlilia Lapidoth.
Ingo
Biblia inasema
Bibiliya ivuga Debora
Debora alikuwa nabii.
yari umuvugishwa.
Number 1 alikuwa Debora. Njoo dada.
Icya mbere yari Debora.
Biblia inasema number 1 alikuwa Debora.
Bibiliya ivuga icya mbere yari Debora.
Biblia inasema basi Debora,
Bibiliya ivuga ngo nuko Debora
she was a woman who had an identity.
yari umugore afise izina, afise ibimuranga.
Biblia inasema kwanza Debora.
Bibiliya ivuga ngo icya mbere Debora,
Jiguse hivi. Jiguse hivi.
ikoreko,
Sema kuanzia leo
vuga ngo guhera uno munsi jewe ndi uwa mbere mu bintu byose, jewe nzokwibanzirizako mu bintu byose,
mimi ni wa kwanza kwenye kila kitu. Nitajitanguliza kwenye kila kitu. Nguo nzuri nzuri zote nitavaa mimi kwanza.
impuzu nziza nziza ni jewe nzomanza kuzambara, indya nziza nzokirya jewe.
Chakula kizuri nitakula mimi kwanza. Anaanza Debora.
Atangura Debora,
Wewe unatakiwa kuanza.
ni wowe ukwiye gutangura, ni wowe ukwiye kwitangurirako.
Wewe unatakiwa kujitanguliza. Basi Debora,
Nuko Debora
manake maisha ya mwanamke
bisigura ngo ubuzima bw'umugore
yanatakiwa kujipanga kwa vipaumbele kwa mtiririko huu.
bukwiye kwipanga nk'uku.
Your order of priority
Wewe icya mbere cyawe, ubuzima bwawe bukwiye kwipanga nk'ubuzima bwa Debora, bukwiye kumera nk'uku kwa Debora. Bibiliya ivuga ngo nuko Debora,
Yeye alikuwa anatangulia
bisigura ngo niwe yabanziriza
kabla ya kitu kingine chochote.
imbere y'ikindi kintu icyo ari cyo cyose.
Na ndio sasa tunazungumza kitu kinaitwa self love.
Kandi naho nyine tuca tuvuga urukundo, kwikunda.
Lazima wewe Debora utangulie pale.
Ni ngombwa wikunde.
Alafu Biblia
Bibiliya iravuga,
inasema baada ya Debora
Bibiliya ivuga inyuma ya Debora igikwiye gukurikira rero sasa,
kinachotakiwa kufuata, it is her God given assignment.
igikurikira sasa ni umuhamagaro Imana yamuhaye.
Kusudi lako ni la muhimu kuliko boyfriend.
Umuhamagaro ni mwiza gusumba umufiyanse.
Assignment yako ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote.
Umuhamagaro niwo ukenewe gusumba ibindi bintu byose.
Kwa hiyo kilichofuata kwenye maisha ya Debora,
Rero icyakurikiye mu buzima bwa Debora, umuhamagaro Imana yamuhaye,
her God given assignment, nabii mke.
umuvugishwa w'umugore.
Baada ya her God given assignment
Inyuma y'umuhamagaro Imana yamuhaye,
ndio her family life inafuata.
niko rero ubuzima bw'umuryango buca bukurikira.
Biblia inasema basi Debora
Birivuga ngo nuko Debora, umugore avugishwa,
nabii mke, mke wa Lapidoth.
umugore wa Lapidoti,
Kwa hiyo mambo ya ndoa na mahusiano
bisigura ngo ibintu by'urugo n'imigenderanire
hayatakiwi kuwa namba moja kwenye maisha yako.
ntibikwiye kuba ibya mbere ku buzima bwawe.
Mambo ya ndoa na mahusiano
Ibintu by'urugo n'urukundo
yanatakiwa kuwa namba 3 kwenye mahusiano.
bikwiye kuba ibya gatatu mu buzima.
Mama, ukiona mwanamke au msichana anachukua mkopo,
Mama, niba ubonye umugore cyangwa umukobwa afata ideni
ananunulia mwanaume gari,
akagurira umuhungu imodoka,
alafu yeye anatembea kwa miguu,
hama nawe akagenda n'amaguru,
unajua maana yake ni nini?
Urazi icyo bisigura?
Maana yake ni kwamba amemtoa Lapidoth namba 3
Bisigura ngo yakuye Lapidoti kuri nimero 3 amutwara kuri nimero ya mbere, hama yikura kuri nimero ya mbere yitwara ino.
akampeleka namba 1, alafu akajitoa yeye namba 1 akajipeleka huku. Lakini according to the Bible, that is not how it should be.
Ariko bivanye na Bibiliya siko bikwiye kumera.
You should be number 1.
Wewe ukwiye kuba uwa mbere, wewe.
Na huyu jambazi anatakiwa kuwa huku.
Kandi uyo muntu akaba hirya.
Haleluya!
Amen.
Wanawake wengi tumevuruga vipaumbele vya maisha yetu.
Abagore benshi twaravuruze ibintu byacu by'amagara.
Kinachotakiwa kuwa cha kwanza tumekiweka cha mwisho,
Igikwiye kuba icya mbere twakigize icya nyuma,
na kinachotakiwa kuwa cha mwisho tumeweka cha kwanza.
igikwiye kuba icya nyuma twakigize icya mbere, twarabicuritse.
Alafu anafuata Lapidoth namba 3, alafu inafuata karia yake mwamuzi katika Israel.
Hagakurikira Lapidoti wa gatatu, hama hagakurikira rero akazi kiwe k'ubucamanza.
Hivi ndivyo maisha yako yanatakiwa kuwa as a woman.
Uku niko ubuzima bwawe bukwiye kumera nk'umugore.
Lazima uwe na hivi vitu vinne.
Ni ngombwa ugira ibi bintu bine.
Sasa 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 niangalie nimalizie.
Rero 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 rero
Pastor, kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano, Lapidoth akaingiwa na kichaa,
ndaba mpeze. Rero akarorero, akarorero, Lapidoti akinjirwa n'ubusazi,
akakutana na mtoto wa Kinyarwanda
akihurira n'umwana w'ikinyarwanda,
mrefu,
umwana muremure,
ana shingo ya twiga,
afise izosi,
ana pua imechongoka kama ya mzungu,
afise akazuru gateye neza, afise ukuguru namba 8 au namba 6.
ana mguu wa chupa ya bia, ana supportive documents. Kwa mfano,
Akarorero gusa, agaca ahura nawe, agaca avangirwa rimwe na rimwe,
akakutana naye akachanganyikiwa, akaamua kuondoka kwenye maisha ya Deborah.
agaca akava mu buzima bwa Debora akagenda.
Is Deborah going to die?
None Debora acapfa?
Why is she not going to die?
Kubera iki adapfa?
She still has her God-given assignment.
Arafise umuhamagaro
She also has her career.
Arafise n'akazi, arafise ibyashara, arafise ikintu.
She also has her business. She's doing something with her life. The totality of her life was not moving around this man.
Oh my God. Oh my God.
Ikitokea
Bishitse
huyu jamaa ameondoka
uyo muntu akagenda cyangwa agapfa, ubuzima bw'uyu mumama bigenda gute?
au amefariki,
Arabandanya.
maisha ya huyu mama hayatakwama kwa sababu namba 3 imeondoka.
Ubuzima bw'uyu mumama ntibuzohagarara kubera ko nimero 3 yagiye.
Maisha yake yataendelea.
Ubuzima bwiwe buzobandanya.
Kwa nini?
Kubera iki?
Bado ni nabii mke,
Arafise umuhamagaro n'umuvugishwa
bado ni mwamuzi wa Israeli.
kandi n'umucamanza.
Oh, ninakuombea katika jina la Yesu.
Oh, ndagusengeye mu izina rya Yesu.
Ninakuombea
Ndagusengeye.
Mungu akupe nguvu kwenye kusudi lako,
Imana iguhe inkomezi mu muhamagaro wawe.
kwenye assignment.
Amen. Yavyanse, yanse ako karorero.
Amekataa kuwa namba 3.
Yanse kuba uwa gatatu. Oh yes.
Amegoma.
Yavyanse. Ndasabye munyumvirize.
Unaona sasa, ndio maana ni muhimu sana wewe kama mama,
Urabona rero, nico gituma ari vyankenerwa cyane wowe nk'umumama
wekeza sana hapa
ubike cyane ngaho uhakorereko cyane
kwenye kusudi,
ku muhamagaro, aho ku cyo wahamagariwe.
kwenye assignment. Alafu Mungu akikupa nguvu,
Imana iguhaye ubwo bubasha, ushire no ngaha ku kazi, ku kazi,
wekeza na hapa kwenye job, kwenye career,
ku kazi,
kwenye shughuli zako za kukuingizia kipato.
ku bintu byose byo kwinjiriza amafaranga.
Sisemi usiwekeze hapa,
Sinavuze ngo ntubikize ngaho,
wekeza kwa kadiri unavyoweza,
hakorere ko uko ubishoboye, ariko
lakini usiwekeze hapa
ntiwubike ngaho
at the expense of your number 2
kuri namba 3,
and number 3 and number 4.
kuri nimero ya 3 n'iya 4.
Tumeelewana?
Ntuhungabane,
Usiwekeze sana kwenye namba 3
ntukorere cyane kuri nimero 3,
ukaharibu namba 2
ukonona namba 2,
na ukaharibu,
no ngaha ukahonona namba 4. Oh, yes.
na usiruhusu
Kandi ntiwemerere
hii namba 3,
uyu namba 3, rugo, urukundo, abana
ndoa, mahusiano, watoto, wakuvurugie namba 2
bakononere nimero 2, kandi bakononere namba 3, umuhamagaro n'akazi.
na wakuvurugie namba 3, namba 4. Kilichonipa mimi nguvu ya kuendelea, mama mchungaji,
Icyampaye ingufu jewe zo kubandanya
pamoja na kelele zote mlizoziona,
hamwe n'induru zose mwumvise,
kwa sababu I invested here.
ni kubera ko nakoreye cyane ngaha ku muhamagaro,
My God given assignment.
umuhamagaro Imana yampaye.
Lakini pia I have also invested here.
Ariko kandi no ngaha narahakoreye ko kuri 4.
I am a dangerous businesswoman.
Jewe ndakora urudandazwa bikomeye cyane,
I sell everything except people.
ndagurisha ibintu byose ukuyemo abantu.
Kwa hiyo
Kubw'ivyo
hata huyu akiondoka,
nubwo uyu yogenda,
maisha yangu hayakwami, maisha yangu hayasimami,
ubuzima bwanje ubuzima bwanje ntibuhagarara,
watoto wangu watasoma.
abana banje bazokwiga.
Why?
Kubera iki?
My number 2 is still working.
2, namba 2 yanje irakora, namba 4 yanje irakora.
My number 4 is also working. Mchana wa leo,
Kino gitondo
be strengthened in the name of Jesus.
ubu utandukanye mu izina rya Yesu.
Kama kuna kitu sio cha kukusumbua kama mwanamke,
Nimba hari ikintu kitakugoye nk'umugore, ico kintu,
ni hii hapa. Kwa sababu hii
ico
anytime
umwanya uwo ari wo wose kirashobora kukugora, arashobora kugenda umwanya wose, umwanya wose.
anaweza enda. Anytime. Anytime. Na sasa nimalizie.
Reka rero mperaheze.
Unaona Biblia inasema
Bibiliya iravuga
basi Debora
nuko Debora,
nabii mke, mke wa Lapidoth,
umugore avugishwa, umugore wa Lapidote,
mwamuzi wa Israel.
umucamanza wa Isirayeli.
Ukiangalia maisha ya Debora,
Uravye ubuzima bwa Debora,
unaona Kilichotangulia baada ya yeye,
Urabona icyatanguye inyuma yiwe,
baada ya yeye na assignment yake,
inyuma yiwe n'umuhamagaro wiwe,
hivi viwili vinawekwa vya mwisho.
Ibi bibiri bishigwaho bwa nyuma.
Kwa nini?
Kubera
Hii unaweza kupoteza.
Iki urashobora kugitakaza.
Lakini hii kama ni career, kama ni kazi, kama ni biashara pia unaweza kupoteza.
Niki nimba ari akazi, nimba ari urudandazwa, nako nyene urashobora gutakara.
Lakini hii,
Ariko umuhamagaro, iyi umuhamagaro,
your God given assignment,
umuhamagaro Imana yaguhaye,
hiyo utakufa nayo.
Uwo uzopfana nawo.
Hiyo utaingia nayo kaburini.
Uwo uzokwinjirana nawo mwimva.
Kwa kama kuna mahali unahitaji kuwekeza sana,
Nimba hari ahantu ukwiye kwikorera ko cyane,
kwenye kusudi,
ni ku muhamagaro, intumbero y'ubuzima bwawe, Kuco waremewe.
kwenye assignment. Mungu akupe neema katika jina la Yesu.
Imana iguhe ubuntu mu izina rya Yesu.
Nasema Mungu akupe neema katika jina la Yesu.
Ndavuze ngo Imana iguhe ubuntu mu izina rya Yesu.
Nasema Mungu akupe neema katika jina la Yesu.
Mvuze ngo Imana iguhe ubuntu mu izina rya Yesu.
Mungu akupe neema to discover your God-given assignment
Imana iguhe ubuntu bwo kumenya icyo wahamagariwe Imana yaguhaye,
and walk in it.
Hama ugikorereko, Ugishiremwo inguvu.
Invest in it. Simama kwa miguu yako.
Haguruka ku maguru yawe.
Bwana wabariki.
Haguruka.
Hallelujah. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana.
Shira amaboko yawe hejuru ku Mwami.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Oshata barata labasa. Hallelujah. Hallelujah. Nataka uombe maombi haya.
Ndashaka usenge ano masengesho.
Sema: Baba, kwa jina la Yesu,
Vuga ngo Data, mu izina rya Yesu, Wakoze ku bw'ijambo ryawe.
asante kwa neno lako. Asante kwa kusema nami mchana wa leo.
Wakoze kubwo kuvugana nanje.
Ninajiweka wakfu kuanzia leo.
Nubatse umuhamagaro wanje kuva uno munsi.
Nifanye kuwa mama mwenye nguvu.
Ungire kuba umugore w'inkomezi.
Nifanye kuwa mama wa kusudi.
Ungire kuba umugore w'intumbero.
Niwezeshe kusimama kwenye kusudi na nafasi yangu.
Shoboza guhagarara mu kibanza canje n'umuhamagaro wanje.
Bariki uchumi wangu.
Hezagira amaronderero yawe.
Bariki maisha yangu.
Hezagira ubuzima bwanje.
Bariki uzao wangu.
Hezagira uruvyaro rwanje.
Bariki watoto wangu katika jina la Yesu.
Hezagira abana banje. Mu izina rya Yesu.
Kuanzia leo, Baba, nitumie kama lango la kupenyeza ajenda ya ufalme wako
Guhera uno munsi, Mana nkoresha nk'umuryango wo kwinjirira kugira ngo ubwami bwawe butere imbere Mu izina rya Yesu.
katika jina la Yesu. Mikono yetu ikiwa juu kabisa, sema: Yesu, nisaidie.
Amaboko yacu Vuga ngo Yesu, mfasha.
Sema: Yesu, niwezeshe, niwe mama wa mfano, niwe mama ambaye maisha yangu yatakurudishia utukufu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Vuga ngo Yesu, shoboza, mbe umumama w'akarorero, mbe umumama ubuzima bwiwe buzoguha icyubahiro mu izina rya Data, ry'Umwana n'irya Mpwemu Yera.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Menshi